Ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana, na dunia sasa hivi inataabika kwa janga kubwa la mabadiliko ya tabia nchi. Katika maeneo mbalimbali mnaona taarifa inayojitokeza. Dunia sasa hivi imekumbwa na changamoto kubwa ya kimazingira. Maeneo mbalimbali hali imezidi kubadilika. Uharibifu wa misitu, misitu ile ya asili na hata misitu ya kupandwa inayochomwa moto. Ukienda maeneo kama Mufindi kule utakuta hata miti ya kupandwa mingine imechomwa moto. Na uharibifu wa aina mbalimbali umesababisha hali ya kimazingira kuwa mbaya sana katika maeneo mbalimbali. Ndiyo maana hata kiwango cha maji tunaambiwa maji ya bahari yameongezeka, kina cha maji ya bahari, maziwa yameongezeka. Ndiyo maana ukienda kule ziwa Victoria, ziwa Nyasa, ziwa Rukwa na Tanganyika, wataalamu wa bonde wanakwambia kiwango cha maji kimepanda juu maeneo mengine mpaka kufikia wastani wa mita 2. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini kama tunavyofahamu ni kwamba nchi yetu kila mwaka tunapoteza takribani ekari milioni 48. Ekari hizi zinazopotea maana yake yote ni uharibifu wa mazingira. Tuna kazi kubwa ya kufanya katika swala zima la kimazingira. Lakini katika maeneo yetu tujitathmini swala la uchafu maeneo ya mitaa yetu tunayoishi. Mamlaka za serikali za mitaa ambao wa maafisa mazingira mmepewa jukumu kusimamia katika eneo hilo, karibuni mitaa yetu mingi sana mingine hairidhishi katika usafi wa mazingira. Hata pale miundombinu inapokuwepo, mfano uwepo wa madampo, maeneo mengine madampo hayatumiki vizuri. Lakini hata vile swala zima la maji taka, maeneo mengi mifumo ya maji taka haiko rafiki. Swala zima la usafi wa mifereji maeneo mbalimbali nayo haivutii. Lakini ajenda ya nyumba na familia moja moja katika uimarishaji wa mazingira katika maeneo ya makazi nayo haiko vizuri. Ndiyo maana hata mvua inaponyesha miundombinu mingi inaharibika, hasa mifereji, kwa sababu ya kutozingatia usafi wa kimazingira. Baadhi ya watu wengine wanachukua takataka na kuweka katika mifereji. Mvua inaponyesha mifereji ile inaziba kwa takataka, mito inafurika, maji yanatawanyika katika makazi. Ndio maana leo hata ukienda maeneo, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, jiji ya Dar es Salaam, utakuta bonde la Msimbazi pale chini, eneo la Jangwani, maji yanashindwa kupita katika daraja, bonde ile siltation imejaa, lakini mifereji mingine imeziba. Watu waliochoma mahindi wanachukua maganda ya mahindi wanatupa katika mifereji, inaenda inaziba katika mifereji yetu. Yote ni uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tuna mambo makubwa sana kwa ujumla wake. Lakini ajenda ya upandaji wa miti, tumekuwa na utamaduni kila mwaka tunapanda miti, lakini hatutunzi miti. Maeneo mengi ninyi ni mashahidi, afua mbalimbali zilizokuwa za upandaji wa miti. Tujitathmini maeneo ambayo yalipandwa miti katika miaka mitatu, miaka minne. Tunajisifu tumepanda miti 1,500,000 kila mwaka. Nenda mwaka mwingine unaofuata kahesabu miti inayoendelea kukua, inawezekana hata 100,000 haifiki. Kwa hiyo katika ajenda ya kimazingira tuna jambo kubwa la kufanya. Haya yote ya pamoja katika udhibiti wa taka ngumu na taka zingine, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Ndiyo maana sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo imetuelekeza jinsi gani tutatunza mazingira yetu na kanuni zake zilizopitia mapitio mbalimbali, lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunalinda mazingira.
Ya kujadiliana mambo mbalimbali yatakuja kutoa vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo watekelezaji ni sisi wote tulioko mahali hapa, na kampeni ile kabambe ambayo amekwisha kuizungumza na ameendelea kuiongea nyakati nyingi itakwenda kufanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu. Mazingira ni ya muhimu sana, yana vitu vingi. Kwa hiyo Tunafanya tu kuprioritize kwamba kipindi hiki tunakwenda kuangalia nini, lakini kusema ukweli mazingira ndiyo maisha yetu yote ya kila siku, na kwa ajili hiyo ni ya muhimu sana kwa kila mwananchi, kwa kila mtu yeyote ambaye anakuwemo katika nchi ya Tanzania kuyaangalia mazingira. Sisi tulio wa Tanzania tuyapende mazingira yetu, ili wakati wenzetu wanaokuja kwa ajili ya kuja kuwekeza katika nchi wakute tumekaa kwenye platform nzuri ya kuweza kusaidia na mazingira yetu yaendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, samahani Mheshimiwa Waziri wetu, kazi unayoifanya ni nzuri na ninaamini kabisa kwamba mwanzo huu mzuri wa kuzungumza habari ya viwanda katika nchi yetu na kasi ambayo umeiweka, basi itakwenda kusaidia mazingira ya nchi hii, na ni jambo ambalo ni la muhimu tulichukulie ndani ya mioyo yetu kwamba ni kitu chetu, ni kitu cha Watanzania, ni kitu ambacho kina faida kwetu, na kila mmoja awe makini kusikiliza ili tuondoke na kitu kizuri mahali hapa.